Bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa na unafurahia wakati wako, unafurahia siku yako ya leo. Nilipita pita mitandaoni bwana, nikakutana na comments ama judgment za watu tofauti tofauti kuhusiana na ule ukaribu wa Paula pamoja na Marioo. And of course Paula ni mtoto wa Kajala na Kajala aliwahi kuwa na mahusiano na Harmonize, au sio bwana? Lakini pia Marioo ana ule ushikaji kidogo na Harmonize, yani wanaelewana vizuri. Ni mmoja kati ya wasanii pia ambao tayari wameshaweza kufanya ngoma kadhaa na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na wanashirikiana of course. Sasa kwa hili la Paula na Marioo, kuna mdau alisema kwamba Marioo kuna design fulani hivi anataka kumchimba Konde, kuna design fulani hivi anataka kumchokonoa Harmonize kwa sababu ya kuwa na ukaribu na Paula, kwa sababu Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni ex wa Harmonize. And of course Harmonize aliwahi kuhusishwa pia kumtaka binti huyo kipindi ambapo alipokuwa na mama yake katika lile sakata la zima taa zima taa, yani Harmonize alipokuwa na kabifu fulani hivi juu ya Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy Chui Kinyago kutokea Mbeya. So huyo mdau bwana akasema kwamba Marioo design kama vile sasa hivi anaonekana kama vile hataki ushikaji na Konde nini, mbona anajiweka karibu kwa huyu mtoto ambaye kwa familia yake na Harmonize kwa sasa hawako sawa, na ndio wamemsababishia yeye sasa hivi kuimba hit song ya Single Again na kuonekana mchizi anayechukia mapenzi kutokana na vile ambavyo alikuwa akimpenda mama yake na Paula. So wadau wakawa wamemshauri vitu vingi Marioo, wadau wakawa wamemshauri vitu vingi pia Harmonize kutokana na vile ambavyo mjadala huo vile ambavyo ulikuwa umewekwa hapo kati na wakawekwa mtu kati majamaa hawa. Huenda ikawa karibu wao kawa wameishia hapo mara baada ya Marioo kuonekana yuko karibu na Paula, kitendo ambacho baadhi ya mashabiki wa Harmonize hawajakipenda kabisa, na waweza kawa wanasema kwamba Marioo alikuwa snitch ama nini. Ule karibu kujitengenezea na Konde, labda alikuwa anatafuta njia ya kumpata mtoto Paula kama vile ambavyo wanahusishwa kuwa katika mahusiano kwa sasa. Sasa nikaona si mbaya kuja kukuletea wewe na yeye, alafu kadondosha maoni yako, ukasema kile ambacho wewe unahisi kitakuwa sahihi kati ya hawa wawili, Harmonize na Marioo, Marioo na Paula, Paula Kajala, Marioo, Harmonize. Una kipi cha kuzungumza hapa? Penzi hili ni la kweli ama ndilo ambalo litataka kikikiki fulani hivi na vitu kaa hizo kwa Marioo na Paula pia? Drop a comment kwenye comment section, nataka nisikie ukisema ni nini ama yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea leo, mdau wangu wa Bongo Trend TV. Utakuwa umetisha zaidi kama tayari utakuwa umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend, lakini kama bado, your time is now. Hujachelewa bana. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine.